Damu itamwagika mwaka huu. Vita kali ya maneno iliyopo kati ya msanii wa Singeli na Haji Manara imezidi kushika kasi na safari hii ushirikina umehusika. Hii movie ilianza hivi. Manara baada ya kumchukua aliyekuwa mke wa Dulla Makabila mrembo kabisa Zailisa, Dulla alishusha bonge la songi la kumchana Zailisa pamoja na bwana wake huyo mpya. Msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara. Kwenye songi hilo Dulla amesikika akimchamba Zailisa kwa kutumia tafsida ya maneno. Amemchamba kwamba alikuwa anamdangia akiwa ndani ya ndoa. Amemchamba kuwa anapenda kutrendi, hivyo anatoa siri hadi za ndani, na kama haitoshi hajui kupika. Du! Tukirudi kwa Manara, yeye akiwa kwenye press na Zailisa mkewe mtarajiwa, alianza kwa kusema hataki kumpa kiki Dulla, lakini alipochokozwa zaidi na waandishi kwamba Dulla na washikaji zake wanazo video za utupu za bibie Zailisa, Manara aligeuka mbogo na kusema kama kweli wanazo hizo video waziachie, ndio wanamjua yeye ni nani. Sasa Dulla naye kaibuka na jipya, anadai kuwa Manara kamtumia njiwa wa kishirikina nyumbani kwake na kwamba amegonga mwamba. Dulla bana eti anasema njiwa huyo hajafua dafu kwani hakuna aliyeumwa hata homa nyumbani kwake. Haha. Hebu tucheke kidogo. Anasema eti yeye anaijua michezo hiyo ya kishirikina na kilichobaki kwake ni kupaa na ungo tu. Kwenye kipande hicho cha video ambacho kinasambaa mitandaoni, Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa Manara na kisha kuachana naye hakupitwa na sekeseke hilo, akaamua kucomment kwenye posti hiyo ya Dulla kwa kuandika, ila Abdalla kifupi umeshindikana. Na hii ni Swahili Pod, subscribe for more.